BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kongamano la leo limeenda vizuri. Tumefanya kongamano hili ni la mashirikiano baina ya jumuiya ya watu wanaoishi na kisukari lakini na taasisi yetu ya MIF. Lakini kongamano limeenda vizuri, naamini wanawake wa Kusini wamepata elimu ya kutosha, pamoja na mimi mwenyewe tumepata elimu ya kutosha kuhusiana na kisukari na vipi na kudili na wagonjwa wa sukari, lakini pia lime meet yale expectations zetu ambazo tumetegemea kuzipata kutokana na kongamano hili. Ni kweli kuna mambo ambayo taasisi ya jumuiya ya watu wanaoishi na kisukari wameomba. La kwanza wametaka ulezi wa jumuiya hii, nami nimekubali kwa sababu sote tunajenga jamii yenye afya, na katika taasisi yetu tuna kipengele cha afya ambacho kina deal na afya. Kwa hiyo tumeona ni sahihi kufanya kazi nao, lakini pia kuchukua ulezi wa jumuiya hii. Wito wangu kwa kina mama mkubwa ni kwanza, tumeambiwa maradhi haya mara nyingi yanaepukika kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza mkubwa ni kina mama tuamke sasa ili tushiriki katika mazoezi. Lakini tunaposikia kwamba kuna sehemu kunatolewa elimu juu ya kisukari, basi tufike, kwa sababu kama leo tulivyoambiwa kwamba maradhi haya yanatuhusu sana, kina mama ndo tunaoathirika. Akipata mtoto sukari, mama ndo anaathirika, ujauzito mama ndo anaathirika. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tunapopata fursa hizi za kupata mafunzo, basi kina mama tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata elimu sahihi juu ya maradhi haya ya kisukari. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashajihisha na wao sasa kuwaamsha amsha kina mama, lakini pia kuwapa support pale ambapo kuna mama labda analea mtoto mwenye kisukari au mama mwenyewe ana kisukari, lakini pia wakati wa ujauzito kina baba wanatakiwa wawe bega kwa bega na kina mama ili kuona kwamba kuanzia ujauzito unatunga hadi mama anazaa, basi ushirikiano baina ya hawa wawili unakuwepo.
Jina langu Haji Abdallah Ameir, mwenyekiti wa jumuiya ya watu wa kisukari Zanzibar. Kwanza nishukuru sana huyu taasisi ambayo imetusupport kwa hili initiative, kama tunavyoona initiative Mwanamke Initiative Foundation. Tunashukuru sana kwa kutusapoti kwenye jambo hili la leo. Kwetu sisi ni jambo adhimu sana kukumbuka siku ya leo ya tarehe 14 ni siku ya kumkumbuka mvumbuzi wa insulini hii. Kwa hiyo tukasema tuadhimishe kwa kutoa elimu kwa wanawake kuhusu magonjwa mbalimbali kama vile wanawake, na tumelipa jina la wanawake na kisukari, lakini kuna matatizo ya watoto, kuna matatizo ya wanawake na ujauzito. Kwa hiyo tukasema tuje tufanye mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, Kizimkazi. Kwa hiyo tuko kwenye kijiji cha Kizimkazi. Kwanza tunashukuru sana kwa watu wa Kizimkazi kutupokea, watu wa Kusini, lakini sisi kama jumuiya tumefarijika sana kufanyika kongamano hili na limeitikiwa vizuri, watu wamejitokeza sana kuliko vile ambavyo tumefikiria, na imani yangu kuwa kongamano hili watu wameelimika vizuri, watoa mada wametumia uwezo wao vya kutosha kama wataalamu, wamefikisha kwa wadau kile ambacho tumetarajia. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya tunasema tunashukuru sana wawezeshaji, na tunaamini kuwa kupitia kongamano hili jamii itabadilika. Kuna mambo mengi yanayofanyika kwenye jamii, pengine watu kwa makusudi, pengine kwa kutofahamu, lakini kwa kupitia elimu hii ya kongamano la leo hili, elimu ya kisukari, tuna ujumbe wetu maalum unasema, jua hatari yako, tambua majibu yako. Kwa hiyo naamini leo watu wamejua hatari yao ni ipi. Baada ya kutoka hapa kwa kutokupita kongamano hili, watakuwa wamepata kujua wajibu wao, majibu yao ni yepi. Kwa hiyo bila shaka watarudi nyumbani na ujumbe na wataupeleka kwa jamii, na naamini kabisa, imani yangu kabisa mimi, na nanipa faraja kwa kile kilichopatikana hapa, basi jamii itabadilika. Ni kweli pengine imezoeleka hivyo, lakini kwa sasa hivi tunataka kubadilika.
Kwa sababu jamii inabadilika kila siku, jamii inaathirika kila siku. Kwa hiyo tunaona kama kweli ipo haja ya kutosubiri tarehe 14 mpaka tarehe 14 kufanya maadhimisho. Kwa hiyo tunaondoka hapa na nisemeje, lakini tunaondoka hapa na nguvu maalum, nguvu ari mpya kabisa ya kuendelea kutoa mafunzo zaidi zaidi kwa kila rika, vijana. Na si leo tumekwenda kwenye wanawake, lakini tutakwenda na vijana, tutakwenda na watoto, lakini tutakwenda kwa jamii kwa ujumla, mpaka tuhakikishe kuwa elimu inaenea kila pahali ili watu wajitambue na waishi kwa matumaini. Wito wangu watu wafate wataalamu, wanachoambiwa na wataalamu, wafate maneno ya wataalamu. Na zimetajwa dalili nyingi hapa za kukojoa mara kwa mara na kisukari. Kwa hivyo unapojihisi hali yako sio ya kawaida, iko kinyume na ilivyozungumzwa, basi kimbilia hospitali. Usikimbilie sehemu nyingine yoyote ile. Kimbilia hospitali ili upate ushauri.
BM.